Kigelegele, mambo vipi?
E bwana, mambo fulu, mambo bam bam ndani ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid walirukaruka mara wanatupoteza poteza kwenye njia. Si wewe, Yanga hii haihitaji kutolewa kwenye reli. Kwanza una vigezo gani? Lazima uwe na vigezo vinavyokidhi viwango vya TBS kuweza kuilaghai Yanga. Eti oh, tunaenda kucheza sijui wapi, sijui ushirika, sijui wapi. Yanga hii hata uipeleke sijui wapi.
Wangewapeleka ushirika nafikiri mngekwama nyinyi.
We Yanga hii kaka, yani Yanga yetu ya sasa hivi hata upeleke uwanja gani, hata mtupeleke mbinguni, watu tunakwenda. Hii Yanga ni kwa ajili ya kuchukua ubingwa msimu huu. Viwanja vyote sisi tuna wachezaji ambao wanakidhi viwango vya kucheza viwanja vya aina yoyote. Hata kama ungetupeleka uwanja sijui una mashimo nani, wanacheza huko wanaruka kama wana vilema, lakini tunapata matokeo. Naishukuru tu GSM kutusajilia wachezaji, michezaji yenye brandi inayokidhi viwango vya TBS, wachezaji wanaoendana na brandi ya Young Africans. Angalia sabu ya leo, mtu anafanya, mwalimu anafanya sabu, anaingia mtu na kweli sabu sahihi, anaingia anatupa matokeo, tunaondoka kifua mbele ndani ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid, watu roho safi, roho sayona. Niwaambie mashabiki wenzangu wa Young Africa, hakika msimu huu timu tunayo, hii ni ya kwetu ambayo tuliipenda, tunaipenda na tutaendelea kuipenda, tutaendelea kukusanya pointi. Yanga sasa hivi ni kama chai. Sifa ya chai unaambiwa hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hata utuletee sijui mkate gani.
Maki, mambo?
Pa!
Naona una vibe sana Maki.
La kutosha.
Hebu niambie kipi ambacho kimepelekea leo mkashinda ushindi mwembamba goli 1-0?
Nikipenda Yanga inatosha.
Nikipenda
Nikipenda Yanga inatosha.
kibiriti,
Ni cha chuma cha shaba kimeingia.
kibiriti,
Cha chuma cha shaba kimeingia. Cha wa mnazi.
ukuti ukuti, au kote ukote, ukuti ukuti, au kote ukote.
Wa mnazi. Wa mnazi. Wa
Wananchi simama imara, timu yetu ipo imara kwenye gemu bado.
Tony,